Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametukirimia tuweze kuwa mahali hapa kwa ajili ya ufafanuzi wa maandiko. Ninawakaribisha nyote, na ni vizuri kujua kuwa siku hii ya kipekee ambayo inapatikana katika Mwanga wa Maandiko TV inapatikana kila siku ya Jumatano. Mtazamaji na yule ambaye ni msikilizaji, ninakualika uweze kusubscribe, na unapo subscribe uweze pia kushare na wale marafiki zako katika social media ili wengi wafikiwe na neno.
Amen.
Kabla tuanze kipindi hiki, tutakifungua kwa ombi. Naomba tuinamishe vichwa tupate ombi. Mungu wetu na Baba yetu unayetujua, unayetujali, unayetupenda, tuko mbele zako tena tukisema ni asante kwa siku ya leo. Tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki pamoja na msikilizaji wetu. Wacha Baba utuongoze kwa kila neno na kwa kila jambo. Asi tumeomba kwa imani, ni katika jina kuu la Yesu tumeomba tukiamini,
Amen.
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 Kabla hatujaanza, tungependa kufanya utangulizi na ningependa ni tufanye introduction.
Mpendwa na wasalimu katika Kristo, hamjambo?
Hatujambo,
Hatujambo,
Hamjambo tena.
hatujambo.
hatujambo.
Jina langu ni Vincent Korir, karibuni sana.
Anayefuata naye pia ajitambulishe.
Na wasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo.
Hatujambo.
Kwa majina ni David Mamboleo, nawakaribisha sana katika fundisho la leo.
Amen. Karibu sana. Karibu Madam Eva.
Asante. Nami kwa majina ni Eva Wambua, karibuni kwa kipindi cha leo.
Amen.
Amen. Ninawakaribisha sasa katika lesoni ya siku ya leo ambayo ni lesoni ya 10, ambayo ni lesoni ya umuhimu mkubwa kwetu sisi, maana kichwa chake kinasema kinasumusia tuliofikiwa na miisho, tuliofikiwa na miisho. Kwa majina mi naitwa Pastor Julius Mwaniki na ninasema karibuni sana.
Amen.
Neno hili tunaloliona tuliofikiwa na miisho lina maana gani? Labda niulize namna hiyo, tuliofikiwa na miisho ni miisho gani hii? Na ni akina nani hawa ambao wanasumusiwa wamefikiwa na miisho? Naomba Mamboleo. Leso ninasumusia tuliofikiwa, na mbona leso ni kusema wale waliofikiwa na miisho, unaweza semaje?
Asante sana mchungaji.
Yes.
Lesoni inaposema tuliofikiwa na miisho,
Yes.
inamaanisha ni sisi wote.
This is what.
Kwa sababu tukisema waliofikiwa, sasa sisi hatungekuwa hapo, hatunge ndani.
Ingesema walio hatuko ndani, tumejitoa.
Na tukisema ni sisi wote, inamaanisha ya kwamba wale walioamini na pia wale wasioamini.
Wasioamini.
Ni ujumbe wa kila mtu.
Kwa hiyo kumaanisha wanyama wako ndani, kila kiumbe kiko ndani, tuliofikiwa na miisho.
Wako ndani, iko ndani.
Na labda kuna dalili za kuonesha miisho hii, maana tunasumusia kuna vitu ambavyo vinavyotuonesha dalili ya hiyo miisho. Kuna dalili kama zipi, Korir?
Naam, shukran sana.
Yes.
Tunapozungumza kuhusu miisho ama dalili za mwisho, ni dhahiri kabisa.
Yes.
Tunaona jinsi ambavyo moja ni teknolojia, tunaona jinsi ambavyo teknolojia inaenda.
Aha. Mhm.
Pia tunaona jinsi ambavyo madara sipo ambavyo inatumika katika njia isiyomtukuza Mungu.
Mhm. Mhm.
Na vile vile ni mambo ni mengi, kuna vita, kuna njaa, kuna watu kukaidi, wasiotii.
Kuna vita, kuna njaa. Wasiotii. Yes.
So hayo yote inaonyesha ya kwamba hii imefika wakati wa mwisho.
Hizo ni dalili za miisho.
Dalili za mwisho.
Miisho ya ndio dalili ya miisho. Na hii neno miisho inamaanisha kwamba hii miisho ni kuonesha kwamba hii dunia ina mwenyewe. Hii dunia iliumbwa na mikono ya Mungu. Mungu ndiye aliumba hii dunia.
Naam.
Watu waliomo ndani yake, hata wao wakubwa, si wote hufa, lakini Mungu hafi. Kwa hivyo huyu Mungu ndiye anaikontrol hii dunia yote. Kwa hivyo hii dunia itakuja kulingana Na vile ambavyo tunavyosoma Biblia, Mungu ndiye analeta hiyo miisho.
Mm.
Miisho inakuja, haiji yenyewe, inakuja na mwenye aliumba hii dunia.
Mm. Mm.
Asante sana. Lesson inasema katika lile somo kuu katika kitabu cha Wakorinto sura ya 10 na aya yake ya 11 na 12 inasema, nitasoma kwa Kiswahili, inasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Mm.
Yaani mambo yaliyomo ndani ya Biblia yaliandikwa ili kutuonya sisi, maana sisi ndio tumefikiwa na ile miisho.
Mm. Mm. Mm.
Maana tunapoangalia vile Koreli uliosema ya kwamba hii dunia, dalili za kuonesha kwamba dunia inaisha tumesiona. Tumeona magonjwa, tunaona tsunami, tunaona vita, watu wanapigana, tunaona Kongo, shida iliyopo katika nchi ya Kongo, tunaona nchi kama Afghanistan, tunaona kama vile hii Amerika inapigana nayo inaitwa namna gani?
Mm. Mm. Yes. Right.
Ukraine, yes, nchi ya Ukraine. So hizo zote zinatuonesha hii maneno yaliyoandikwa katika Biblia yakionyesha kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na vita. Hivyo vita ndio tumefanya namna gani?
Naliona.
Ndivyo tunaviona. Kwa hivyo maneno haya yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Mm.
Alafu 12 inasema, Wakorinto wa kwanza 10:12 inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Ile neno Madam Eva inamaanisha ni kitu gani? Aliyesimama angalia asianguke namna gani?
Asianguke.
Inamaanisha nini?
Asante kwa nafasi hii ya kipekee.
Yes, yes, yes.
Jambo ambalo tunaliona hapa ni kwamba tukiangalia wale wanajigamba wameamini, wanafikiria kuwa wao wako salama, lakini ukweli ni kwamba hata wale wameamini, bila Yesu kuwashikilia, kuanguka ni rahisi, hawawezi kabisa.
Yes. Hawawezi. Yes, yes, yes.
Na tusiwe watu ambao tunafikiria kwa sababu uliamini kitambo ama ulizaliwa katika imani, wewe huwezi anguka. Shetani anaweza kukupepeta tu vile anavyotaka, lakini ukiwa utashikilia Yesu, ndiposa hili onyo likaja.
Yes.
Halikuja kwa wale ambao waamini, limekuja kwa wale wanaoamini.
Wanaamini.
Wachunge, wamwambie Yesu tushike ili tusianguke, kwa sababu akitushika hatutaanguka, lakini tukimshika sisi tutachoka na Eh,
Yes. Tushike. Tutachoka. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anajidai labda ana kiburi, unajua watu wengine wana kiburi, maana kiburi ndio kilifanya hata shetani akaanguka, si ndio? Alikuwa ni Lucifer, yeye alikuwa ni malaika wa ajabu, lakini kiburi.
mm,
So mtu anaweza kuwa ndani ya kanisa lakini bado akaonekana ana kiburi, anaonekana kana kwamba yeye ndiye anajua kila kitu, anaona kana kama yeye ni mtakatifu kuliko wengine.
yes.
Ndio vile natuonya kwamba anayesimama achunge asiwe namna gani.
Chunga.
Asianguke.
Kwa hivyo inatuonya tumtegemee nani?
Yes.
Tumtegemee Mungu kila wakati. Yes.
Mchungaji, tena sehemu ya pili katika ujumbe katika hilo fungu ni kwa wale pia ambao hawaamini,
Yes.
Mhm.
kwa sababu ukiangalia hata kisa cha Nuhu
Yes.
Mm.
anawahubiria, lakini kuna wenye hawakuamini.
Mm.
Ndio maana Paulo anasema kwamba yaliandikwa kutuonya sisi,
Mhm.
Yes.
inamaanisha wale ambao wameamini na wale ambao hawajaamini.
Hawajaamini.
Pia wako ndani.
Tumezungumzia wale walioamini kwamba
Sisi sote.
Mm.
wasiwe na kiburi,
Yes.
Mm.
wale pia wasioamini wasije wakadhania ya kwamba ni jambo halitatokea.
Mm. Mm.
Ndio maana yaliandikwa hapa kwamba onyo hilo lilikuja likatokea ili kutuonya sisi pia tukue na imani na yale ambayo tunaona.
Sasa katika sehemu ya pili, asante sana Mambo Leo. Katika sehemu ya pili tunazungumzia kuhusu hasira.
Hasira.
Tunazungumzia hasira ya mwana kondoo.
Mm.
Na sijui huyu mwana kondoo ni nani, Madam Eva?
Asante kwa nafasi hii. Ni kwamba mwana kondoo huyu ambaye ni Yesu Kristo amekuwa mwenye haki, amekuwa mvumilivu, amekuwa mwenye huruma, na ndiposa anafananishwa na mwana kondoo.
Yes. Yes.
Kondoo siku zote ni mpole.
Ni mpole.
Hata kama we ni mchungaji na unachunga kondoo, huwa huna shida sana kama unapochunga mbuzi.
Mnyenyekevu. Yes.
Lakini mwanakondoo huyu ambaye ni Yesu Kristo na ni mwenye haki, mwenye uvumilivu mwingi, ametuvumililia kwa muda mrefu na ameona Wakati umefika sasa, haki yake na upole wake ambao amekuwa nao kwetu sisi na nafasi ambayo ametupatia tuweze kutubu na kuamini imetosha, na ndiposa tunaambiwa tuliofikiwa na miisho, kwa sababu hakika ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ndio ukamilifu wa miisho ya ulimwengu.
Imetosha. Kwa hivyo mwana kondoo ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yes.
Na Biblia inatuzungumzia mwana kondoo kama kwamba yeye ni mpole, ni
Yes.
Mnyenyekevu,
mnyenyekevu, ni mwenye upendo.
Yes. Kabisa.
mwepesi wa hasira.
Inakuwaje tena anakuwa na hasira? Unaweza elezaje?
Mwana kondoo hasira yake inakuja ili haki ijulikane. Haki ya Mungu na hukumu haitatolewa kama mwana kondoo bado amebaki.
Yes. Haki na hukumu zinaenda pamoja.
Hazitatolewa, lazima ziambatane, na zitaambatana tu Yesu Kristo anapotuonyesha ya kuwa nimewapa nafasi ya kutosha.
Inaenda pamoja.
Sasa ni wakati wa hukumu ili mkaweze kupokea kulingana na matendo yenu vile mlitenda.
Amen.
Ndiposa hasira yake sasa inadhihirika, kwa sababu hukumu lazima itolewe na haki ya Mungu ionekane.
Amen. Ulipokuwa unasoma katika kitabu cha Ufunuo, ni nini uliona katika kitabu cha Ufunuo 6:12 mpaka 17?
Yes.
Labda kuna jambo ulijifunza hapa.
Hapa jambo ambalo nililipata ni kwamba wengi wa walio na mamlaka, wengi walio na cheo, watakapomuona Yesu Kristo akirudi katika ujio wake mara ya pili, watatoroka, watakimbilia milima iwaangukie, lakini hawatakuwa na nafasi hiyo.
Yes. Watatoroka.
Na watu hawa wanaotoroka wakati Yesu anapodhihirishwa mawinguni ni wale walikataa kuamini wakati Yesu alipowapatia nafasi katika njia ya upole na unyenyekevu, akisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na hawakutii sauti hii.
Yes.
Hilo ndilo jambo nilipata pale.
Asante sana. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 6 fungu lake la 17 ambayo inatuonesha kwamba, inatuambia kwamba hukumu inapokuja hata wenye dhambi kumbe wanajua.
Yes. Yes. Yes.
Wanajua.
Kwa sababu wanasema kwamba wanaambia milima tuangukiwe, tuangukie, na maji pia na mawe yakaweze kutuangukia, yatustiri, ili tusiweze kufanya namna gani?
Tiri. Kuona uso wake.
Kuona wa uso wake yule akae katika wapi? Katika kiti cha enzi.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni inatuonyesha kwamba hasira inapokuja, hata wenye dhambi wanatambua kwamba hasira hiyo inawalenga wao. Ndio maana wanasema wangu.
Wanakimbia.
Na wenye haki itakuwa namna gani kwa wenye haki Yesu akija?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nafikiri ingekuwa tamanio la kila mmoja wetu leo ya kwamba atamani ujio wa Yesu Kristo, kwa sababu wenye dhambi watakimbia, lakini sisi tutasema huyu ndiye Bwana wetu
Yes. Yes.
Tuliye mngoja.
tuliyekuwa tukimngoja. Itakuwa ni furaha ya kipekee, ni sawa na bibi harusi ambaye amengojea bwana harusi afike aweze kumchukua aende akakae naye milele katika ule mji aliowaandalia.
Amen.
Asante sana, asante sana. Sijui kama Kurili naona kana kama unataka kusema kitu. Yes, sema ongeza kitu.
Asante sana mchungaji.
Yes.
Katika hasira ya mwana kondoo, ni kwamba nilipata jambo kwamba kuna watu ambao watapotea si kwa sababu hawakupata habari, lakini walipata habari, lakini walikataa
Yes.
Kuamini.
kuamini na kutii. Mambo mawili muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba kutii na kuamini.
Yes.
Na tunapoona jambo hili ni kwamba Yesu atakaporudi, huyu mwana kondoo ni haki ambavyo itaweza kutendeka.
Amen.
Kwa hivyo tuseme kama nyakati za Nuhu, tunapoangalia katika nyakati za Nuhu, tutamzungumza tu hapo mbele, lakini unaposoma Mathayo 24:36 na mpaka 14 mpaka 44 inazungumzia kuhusu nyakati za Nuhu.
Yes.
Watu wa Nuhu walijua kwamba adhabu inakuja, hasira ya Bwana itawawakia na kuangamiza dunia.
Walipata habari
Unaweza utueleze walipata vipi?
ya kwamba tunapata Nuhu akihubiri tena si siku moja wala kwa siku miaka 120, 120 years.
Yes. Yes. Kwa muda gani? 120 years. Ehe.
Ambapo tunaona kama mtu anasaliwa leo
Atakuwa anaishi
atakuwa anasikia ujumbe huo mpaka anainama.
Mpaka anainama.
Anainama. Tukapata ya kwamba Nuhu aliweza kutoa habari, akahubiri, akatangazia watu ya kwamba kuna siku yoaja, dunia itaharibiwa kwa gharika.
Yes.
Ndio.
Akahubiri, lakini wajua chenye kilifanyika ni kwamba watu walipata habari, si ya kwamba hawakupata,
Yes.
Walipata.
lakini jambo ile ambalo kosa ambalo ilitokelezea, watu hawakupata kutii huo sauti na hawakuweza kukubali. Ndipo katika kitabu cha waraka wa Petro wa pili 3:5 inatukumbusha na kutuambia kwamba kama nyakati za Nuhu, hata watu wanapopelekewa ujumbe wanachukua, wanafumba macho yao, hawataki kuchukulia kwa manane.
Yes. Kama nani?
Tukisonga katika kitabu cha Mathayo 24, ndipo anatuambia kwamba kama nyakati za Nuhu watu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanasherekea
Yes.
Ndio.
mpaka siku ikaja. Ambapo tukilinganisha na wakati huu tunachapa sherehe, unaona party baada ya party, tuko na harusi, tunaacha, tunapuuza mambo ya Mungu.
Tunasahau mambo ya Mungu. Neno la Mungu halitajwi katika sherehe kama hizo. Ni kunywa, ni nanasa, watu wamesahau Mungu, hawaendi kanisani namna hiyo.
Ni ngumu sana. Kabisa.
Niulize, maana Biblia inasema ya kwamba hasira ya Mungu itawaka, yaani kumaanisha kwamba nyakati za mwisho Mungu atakapokuja atawahukumu wenye dhambi.
Naam.
Sasa utasemaje ama Madam Eva, utasemaje kwa watu wanaosema kwamba Mungu hayuko? Wale ambao Kiingereza inasema ni scoffers. Wanasema Mungu hayuko.
Jambo ambalo nimelipata hapa ni kwamba kama wakati ule wa Nuhu walivyoelezewa walikuwa na mzaha. Hata leo, hata tukiweka mikutano, hata tukiweka mihadhara, tunapoambia watu njoni ili muweze kuokolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu inayojia ulimwengu sasa, kwa sababu ulimwengu wetu hautaangamizwa tena na maji ama na gharika.
Yes. Yes. Yes.
Ulimwengu wetu leo unaenda kuangamizwa kama vile Sodoma na Gomora, ni kiberiti cha moto kitaenda kuwaka, lakini watu bado wana mzaha. Na tukumbuke rehema ya Mungu itafungwa, mlango wa rehema utakapofungwa, hukumu ya Mungu itashuka. Kwa hivyo tunapochekelea, tunapoendelea na mzaha, tujue ya kwamba Mungu bado amenena na neno lake ni hakika na hukumu yake inakuja.
Kwa hivyo tunakaribisha watu wote kwamba msidharau neno la Mungu.
Yes.
Mwalimu, tena kuna tatizo kidogo tena linaonekana.
Asante sana. Yes, Mambale.
Tumeona kwamba Nuhu aliweza kuhubiri miaka 120.
Yes.
Na huo ni muda mrefu.
Sana.
Kuna wenye waliamini pale mwanzo mwanzo, lakini kadri miaka ilipokuwa inasonga Wakarudi nyuma, wakaona sasa hii wanaongea tu.
Wakarudi nyuma.
Sasa inaweza kuwa hata kwetu sisi tumeona tunahubiriwa, lakini with time
Yes.
Wengine wanatoka.
tunaweza kupuuza
Kawaida.
Thank you so much.
tena.
Tunataka tuingie sehemu nyingine kwa sababu ya wakati. Noah ama Nuhu kama mwinjilisti. Na sijui neno hili Nuhu kama mwinjilisti tunalielewaje? Koril, hii sehemu naelewa namna gani? Nuhu kama mwinjilisti. Nuhu alikuwa mwinjilisti. Yes.
Tunapozungumzia kuhusu injilisti, jambo ambalo linakuja katika mawazo yangu ni kueneza habari njema ya Mungu.
Yes.
Na tukaona, je, Nuhu aliweza kueneza habari njema?
Yes.
Jibu ni ndio. Tunaona ya kwamba jinsi ambavyo tumeona hapo awali ya kwamba Nuhu aliweza kuhubiri miaka 120. Na akaeneza, akawaambia watu kabisa ya kwamba siku yoacha ya kwamba tuweze tukuje kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa maana Mungu aliagiza Nuhu aweze kujenga safina. Na jambo muhimu tu ni kwamba ilikuwa ni kusikia hiyo ujumbe na kuitikia ama kutii. Lakini tukaona Nuhu akaweza kuhubiri, akahubiri, watu wakamkejeli mpaka akapewa majina.
Wakamkejeli.
Lakini tunaona ya kwamba watu hawakuwa tayari. Ikafika baada ya kipindi hicho ni kwamba tunapata Nuhu na familia yake
Watu wangapi walikuwa?
Watu
Nane.
Watu wanane peke yake.
wanane tu.
Peke yake.
Watu wanane tu.
Na huku ndani kulikuwa na nini ndani ya safina?
Kule ndani ya safina kulikuwa na simba, wanyama kila aina, ndege,
Kulikuwa na simba, wanyama, konokono,
Kila kitu.
yote kabisa.
kila aina ya mnyama. So wanyama ni kuonesha kwamba wanyama wasiosikia ama wanyama ambao hawajajua amri za Mungu ni watiifu kuliko wanadamu.
Jambo
Sana.
Ndio maana Biblia inataja kwamba ng'ombe na hata mbwa anamjua mwenyewe, hata punda anamjua mwenyewe.
punda
Biblia zinataja namna hiyo.
inataja kabisa.
Lakini watu wangu.
Lakini watu wangu wamefanya namna gani?
Wamenisahau.
Wamenikataa. Ni swala la maana sana kulielewa namna hiyo. Sijui Mr. nani Mboleo, katika hiyo sehemu ya uinjilisti tunavyoangalia, tumezungumza habari ya Nuhu vile anavyohubiri, anakaribisha watu kuingia kwenye safina. Tunaona vile alivyochekelewa alipoingia, watu wakakataa. Ni kitu gani hasa unachoona kinafanya watu kukataa neno la Mungu? Ni kitu gani hasa? Kama vile unaposoma Petro wa pili 3 fungu lake la 5, ni nini unaweza sema inafanya watu wakatae neno la Mungu?
Asante sana mwalimu.
Yes.
Tunaona vile tumesema kwamba ni kuhubiri kwa muda mrefu.
Yes.
Inaweza kuwa sababu ya kwanza, kwa muda mrefu.
Kuhubiri kwa muda mrefu. Yes.
Yaani muda umeenda sana
Miaka.
Yes.
mpaka watu wanaona ni kwamba yani hiyo ahadi haitaweza kutimia, haitafika.
Haitafika.
Kwa sababu ukiangalia
Ndio.
Mbona Mungu aje?
mbona aje tangu mababu zetu tunasikia Yesu anakuja hivi karibuni,
Kuja.
Mbona aje bana?
na hatumuoni mpaka nimefika vile nimefika hivi.
Yes.
Sasa babu zetu wamekufa.
Mababu zetu wamekufa, wamezeeka.
Sasa inaonekana lakini kwa hiyo sisi vile tunahesabu miaka sio vile Mungu anahesabu, sio vile anavyohesabu.
Yes. Sio vile anavyohesabu. Yes.
Kwa hivyo tusichukulie hii hesabu yetu ya kibinadamu.
Maana kwa mfano ni kwa hilo hilo neno lako, ukiangalia inzi pia ana babu, si ndio? Anakaanga miaka mingapi inzi?
One week.
Amekufa.
One week.
Lakini inzi unajua miaka siku zake ni kidogo.
Ni kidogo.
Lakini si inzi pia anaweza kuanza kulalamika kwamba tumesikia, kama angelikuwa ni mwanadamu akusikia angesema kwamba mababu zetu wamekufa. Na sisi tumeishi mpaka tumezeeka, hatujamuona Mungu.
Mpaka hatujaona hiyo mwisho, hatujamuona.
Maana miaka ya mwanadamu mtu anaishi miaka 50, 70 anaaga. Kwa hivyo muda wake si mwingi, anaweza kusema nimeishi miaka 1000 na babu zetu wameishi miaka 1000, mbona hatujaona huu kuja kwa Yesu mara nyingi.
Si mwingi.
Endelea mnenaji.
Sasa hiyo inaweza kuwa ni moja yao, lakini jambo ambalo tunaambiwa ni kwamba kwa wakati huu sisi tuko na bahati kwa sababu tukilinganisha na vile uinjilisti wa Nuhu ulikuwa wetu una manufaa kidogo.
Yes. Yes.
Watu wanaukubali ile ujumbe wa malaika watatu ambapo unaendelea. Tunaona kanisa letu la Masalio linaendelea kukua, linaendelea kukua. Kwa hivyo tunatiwa moyo ya kwamba tuendelee hivyo hivyo, matumaini yako.
Amen.
Asante sana.
Ni matumaini na ni na imani ya kwamba Yesu atakaporejea mara ya pili hatakuta watu wanane kama wakati ule wa Nuhu walikuwa wanane peke yake.
Yes. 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 Walikuwa nani? Yes.
Sasa hii nafasi tunayo, hebu tuchukue hiyo nafasi. Yesu atakaporudi ajivunie kuchukua kanisa ambalo halina mawaa, ambalo litakuwa na watu wengi waliomwamini na wakingoja kurejea kwake mara ya pili.
Amen. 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 Asante sana. Kuna jambo nililiona katika kitabu cha Petro wa pili 3 fungu lake la 5, inasema kwamba watu wenyewe ndio wamekaidi kutii. Neno linakuja vizuri, lakini wao wanakubali tu kusahau, si wakipenda.
Wakipenda.
Wanasahau kusahau wakipenda.
Wakipenda.
Sababu ukiangalia maneno ya dunia watu wana hamu sana kusikia vitu ambavyo havitusaidi. Kwa mfano utaangalia katika mahubiri mengi yanayohubiriwa, si watu wengi wanafuatilia. Lakini ukiangalia vitu vya dunia, majanga hivi, mistuko ama habari ama siasa, utaona watu wengi sana wanafuatilia. Kumaanisha kwamba watu wengi hawajakuwa na ile hamu ya neno la Mungu. Ndio inafanya watu wengi wapotee. Na Yesu haje akute watu hawako tayari kumpokea anaporudi. Sasa sababu ya wakati wetu nataka tusonge mbele, tuende katika sehemu inayozungumzia kuhusu Sodoma.
Na Gomora. Hadithi ya Sodoma na Gomora. Sijui kama hili neno hadithi, hili habari ya Sodoma na Gomora ama historia ya Sodoma na Gomora ina jambo gani hasa ambalo ni muhimu kwetu sisi kulisikia na hata msikilizaji anapolisikia akasema kwamba hakika hili ni neno nzuri. Ni nini iko hapo? Mambo leo.
Asante sana mwalimu.
Yes.
Tukiangalia katika kisa cha Sodoma na Gomora,
Yes.
mimi naweza kusema kwamba watu wa Sodoma na Gomora walikuwa disadvantaged kidogo. Kwa sababu gani? Wao hawakupata onyo.
Walikuwa disadvantage.
Walikuwa disadvantaged kidogo.
Hawatete.
Sawa, huko mbele endelea.
Yani ni kwa sababu wao hawakupewa muda wa onyo.
Hawakupewa maonyo.
Hawakupewa maonyo. Tumeona pale kwa Nuhu, wale wa Nuhu walihubiriwa miaka 120, lakini wakaangamia. Wanane tu ndio waliweza
Ndio waliokoka.
Walibaki.
kuokoka.
Hawa hawajahubiriwa.
Hawa hawajahubiriwa, imewatokea ghafla. Lakini hebu tuangazie ni nini dhambi yao ilikuwa ni gani mpaka Mungu akaleta moto wa ghafla.
Okay.
Na angalia kitabu cha hawakuhubiriwa.
Kwa hivyo unasema hawakuhubiriwa, hakukuwa na wahubiri, habari za Mungu hawakuwa wanazifahamu, ndio unavyotuambia. Kwa maana tuna maana
Lakini hatujaona
sijui kabla hujaendelea mbele, mimi ninaona kama neno la Mungu tangia Adam, Biblia inamtaja kwamba kumaanisha habari hizo walikuwa nazo.
Wanazo.
Biblia inapozungumzia kuhusu habari za Noa ama gharika, habari pia wanafahamu kwamba ulawiti kama hilo jambo ambalo limetendeka pale, si ni ulawiti ama ushoga na ushoga, hiyo mambo ambayo
Na ushoga yote ilikuwa ndani.
Ni uchafu.
ya uchafu ambayo yalikuwa hapo, mpaka wanatamani waende na nani na malaika. Hilo ni jambo walijua ni dhambi.
Hawakupewa ujumbe wa kwamba hii Sodoma itachomwa kufikia wakati fulani.
Hawakupewa kipindi hicho.
Hawakupewa katika kipindi hicho.
That's kubali.
Tukiangazia kitabu cha Ezekieli 16, nataka nisome mstari wa 49.
Yes. Yes.
Okay.
Inasema hivi, 49 inasema, tazama uovu wa umbu lako Sodomu ulikuwa ni huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa.
Yes.
Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. Tena hakuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji.
Hakuutia mkono kwa masikini na muhitaji.
Kwa maskini na muhitaji.
Hakutia
Inaonekana hawa watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wameshiba, walikuwa wamebarikiwa, lakini hawakukumbuka maskini.
Wamekula wakashiba. Yes. Hawakumbuka maskini.
Mungu anasema
Na hilo likawa ni kosa kubwa kwao.
likawa ni kosa, hata likawa ni chukizo kwa Mungu.
Wakawa na kiburi. Yes.
Na tukiangalia tena katika hiyo 41, ukisoma 16:41, tunaona pia dhambi ya Israeli.
Yes. Yes.
Israeli ya kale ilikuwa ni ukahaba. Ukahaba, yani wao walienda kuabudu miungu mingine.
Uzinzi.
Pia ilikuwa ni machukizo kwa Mungu.
Kwa mchukizo kwa Mungu.
Ndiposa tukiangalia katika kitabu cha Warumi,
Warumi.
Paulo pia anatufundisha, anatuonya sisi. Tukisoma katika Warumi 1 mstari wa 25, inasema, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Kwa uongo.
Wakakisujudia kiumbe na kuiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele.
Mm.
Sasa hiyo ni dhambi ambayo hata tukiangalia wakati huu wetu tunaona mambo kama haya. Tumeacha hata siku ya ibada, tunaenda kuabudu siku ambayo imewekwa na mwanadamu. Tunaacha ile Mungu ameiweka ya kweli, tunaenda kuabudu yetu ambayo imewekwa na mwanadamu.
Yetu sasa. Yes.
Nikisoma mstari wa 27 inasema, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa,
Wow.
wakapata nafsini mwao malipo ya upotofu wao yaliyo haki yao. Sasa ndio tunaona ya kwamba sasa ukisoma katika hiyo kitabu cha Warumi 1 kuendelea, Paulo kuna dhambi nyingi anazungumzia ambazo tunaziona mpaka wa leo.
Walisema. Yes.
Zaendelea.
Sasa ndio hiyo tunaonywa ya kwamba tusiposikia huu ujumbe, tusiposikia haya maonyo, pia sisi tutakutwa vile Sodoma ilikutwa Na tutaangamia katika dhambi zetu.
Na tutaangamia. Japo wamekula wakashiba, lakini hawakuwajali maskini.
Wakashiba.
Tunapoangalia katika kipindi cha Daudi, Biblia inamtaja huyu Daudi, kisa ambacho alinyang'anya maskini. Sijui Madam Eva, unaweza kumbuka hilo jambo?
Hilo jambo.
Tunalipata katika kitabu cha Samueli wa pili 12 fungu lake la 5. Yaani anaenda kuchukua
Naona nabii Nathani hapa akimjia mfalme, na badala ya kumwambia umetenda dhambi directly, anaenda kupitia hadithi fupi, na anamwambia huyu tajiri alienda na akachukua kondoo wa maskini.
Hadithi fupi. Alikuwa yani huyu tajiri alikuwa na wageni,
Alikuwa na wageni na alikuwa na kondoo wengi, lakini yule maskini alikuwa na kondoo mmoja, na bado huyu tajiri akaenda kuchukua yule kondoo wa yule maskini kwa sababu amelishwa vizuri na yule kondoo amenona, akamwacha maskini bila kitu kwa sababu yule kondoo wake.
alikuwa na kondoo wengi, na kondoo moja, akamwacha bila kitu,
Akamchukua na akaenda akafanyia karamu wageni wake. Ndipo Daudi hasira ikampanda, akasema huyo mtu anastahili kufa.
Akasemaje? Anastahili kufa.
Unaona, ameona udhalimu na akaona vile amemgandamiza huyu maskini mpaka anatoa hukumu ya nini? Ya kifo.
Ya kifo.
Anaambiwa basi mtu yule ni wewe Daudi.
Ni wewe. Akastuka tena.
Akashtuka, akaambiwa ilikuwaje kuchukua bibi ya mjakazi wako ili hali wewe kama mfalme una uhuru wa kuchagua binti yeyote uweze kuoa. Na ndipo anaekwa katika hali ya kuona dhambi yake yeye mwenyewe, aweze kujihukumu mwenyewe. Ndivyo hata Mungu atakavyotuwekea sisi. Hatutaona Mungu akitupa hukumu kuwa ametuonea, tutawekewa matendo yetu wazi, tutaona vile tumetenda, na hukumu ya Mungu ni ya haki.
Amen. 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 Sasa tuseme kuna watu wadhalimu na kuna watu ambao wasiojali masikini.
Yes. Masilahi.
Kuna watu wana vitu na bado wanaendelea kunyanyasa maskini.
Kabisa.
Hii picha inatuonesha kwamba Mungu hasira yake itawaka juu ya watu kwa namna hiyo.
Kwa namna hiyo.
Aina hiyo.
Mtu unakuta mtu ana kazi, mtoto wake watano labda wameajiriwa, lakini hata wa sita anataka ajiriwe, lakini masikini ambaye hata wake hajaajiriwa hata moja, yeye anaweza unganisha akapita mbele.
Mchungaji, kuna jambo limeibuka hapa ambalo ningeomba tuweze kulisema.
Asante, karibu. Endelea, endelea, endelea.
Mwalimu Mamboleo ametuambia watu wa Sodoma na Gomora hawakupata nafasi ya kuambiwa kuwa huu mji utakuja kuchomwa.
Yes. Yes. Yes.
Na wacha tuseme hivi, hata leo wale ambao wanafikiria wana nafasi ya kusema hawatahukumiwa kwa sababu hawajapelekewa neno, ni kwamba tumeumbwa na ile conscience, ile nira ya mwanadamu kupitia tu uumbaji, kumtambua Mungu na kutambua kuwa hii ni haki na hii si haki.
Yes.
Hata bila we kuhubiriwa, unajua kuua ni dhambi, unajua ushoga ni dhambi.
Asante sana.
Kwa hivyo hatutasema Mungu hakutupa nafasi.
Asante.
Walikuwa na ile nafsi ya kuweza kujihukumu na kujua tunatenda dhambi.
Na pia Roho Mtakatifu alikuwa anaonyesha.
Kwa sababu ya muda wetu na sababu ya muda wetu tutaangalia sehemu ile ya hukumu. Dunia yote itahukumiwa. Lugha ingine inasema namna gani, madam? Madam Eva, the church of all the earth. Hakimu, mhukumu, mhukumu wa ulimwengu wote.
Mhukumu wa ulimwengu wote.
Ni nani huyu mhukumu wa ulimwengu wote?
Yes. Tunapoangalia hapa mhukumu ambaye kila mtu anamngojea ni Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ni Yesu Kristo.
Naye Mungu haendi kutenda jambo kabla kuambia manabii wake. Amewapatia manabii neno lake waweze kuwahubiria watu.
Hiyo ni Amos 3:7.
Yes, katika Amosi 3 fungu lile la 7.
7.
Tumepewa nafasi ya kuhubiriwa, kuelezewa kuwa mwisho unakuja, na mwisho utakapokamilika ni sisi tutawekwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu na tutahukumiwa kulingana na matendo yetu.
Yes.
Mungu peke yake ndiye atahukumu ulimwengu wote.
Kuna kisa.
Kwa hivyo haki inaenda kutendeka.
Asante sana, asante sana madam kwa kueleza vizuri. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 tunaona kwamba Mungu anahukumu, anataka kutoa hasira yake inawaka juu ya Sodoma na Gomora. Tunapoangalia Sodoma na Gomora, hasira ya Mungu inapowaka juu ya Sodoma na Gomora, tunataka tuone sehemu aliyoicheza Ibrahim ama Abrahamu. Abrahamu anasema kama watu wangelikuwa 50, je, utaangamiza?
La hasha.
Anakuja tu mpaka anakuja watu 20.
Mwisho anakuja mwisho anasema wakiwa 10 na kuomba tu Mungu, wakiwa 10, je, utaangamiza Sodoma? Hili jambo linatufundisha nini? Walimu, ni inatufundisha kitu gani? Korea.
Naam, shukran sana, ambapo tunaona Mungu na tunamuona Ibrahimu. Na naona Ibrahimu hapa anakaa mtetezi, anajaribu kuintervene.
Yes.
Ndipo anamwambia Mungu, ukipata watu hata 50 kule utaangamiza. Tunaona
Kwa ajili ya wao watu 50 sitaangamiza.
Sitaangamiza.
Yes.
Na ikakuja ikashuka, nambari tu inashuka Mpaka ikafika 10.
Mpaka ikafika 10. Yes.
Na tukapata ya kwamba tabia ambayo niliweza kupata kwa Ibrahimu ni mtu ambaye anaomba kwa ajili ya mtu mwingine, ambaye tunahimizwa ya kwamba tunapofanya jambo hili tuweze tukumbuke na
Yes. Amen.
Na wengine.
wengine. Ndipo tunaona Ibrahimu naye anajaribu ni kana kwamba anaomba kwa niaba ya Sodoma
Amina.
Wasiangamizwe.
wasiangamizwe.
Na tunaona pia Mungu kama muumba, lakini anajishusha chini mpaka achunguzwe na Abrahamu.
Yes. Yes.
Yes.
Sasa Abrahamu anataka kumchunguza kweli hukumu yake ni ya haki ama itakuwa tu imelalia upande mwingine. Sasa ndiposa tunaona hata katika kitabu cha Ufunuo 20 ukisoma kuanzia 4 hapo tunaona 11 mpaka 15.
Sura ya 4, 11 mpaka 15.
Tunaona ya kwamba sisi pia ambao ni watakatifu tutapata fursa ya kuchunguza zile hukumu za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu.
Tutamchunguza Mungu wa ukweli na haki.
Unajua hayo maneno mnasema yananikumbusha wakati Mungu anataka kuangamiza Israeli. Katika Mungu vile aliondoa katika Isaya sura ya 5 ambayo Mungu amefanya kila kitu, amewatetea, ameweka andaki lile shamba lake, ameweka mzabibu katikati, alafu anauliza Waisraeli, jamani, ni kitu gani mimi sikufanya katika shamba langu? Maana nilipokuja kutafuta matunda nikapata matunda mwitu.
Nipate tunda mwitu.
Ni kipi sikufanya? Kwa hiyo Mungu anapofanya jambo, hataki kufanya jambo kwa giza. Ndio maana tumeona hapo nyuma pia wale wanapoenda kuangamia wanasema wacha milima ituangukie na mawe yatuangukie ili tusione utukufu wa nani? Kwa hivyo wanakubali ya kwamba walioyafanya ni maovu, yamewatenganisha na Mungu. Jambo la maana sana. Kuna jambo pia linanipendeza hapa katika sehemu hii ambayo ninaona Mungu anasema mimi siwezi fanya kitu pasipo kumwambia Abrahamu. Anasema ni kitu gani naweza nikafanya hili nikamficha Abrahamu rafiki yangu. Hilo jambo tunaliona namna gani walimu? Abrahamu na alikuwa rafiki sana wa Mungu naonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mungu ni rafiki wa kila mmoja anayemwamini.
Amen.
Na Yesu angependa tukaweze kumchukua kama rafiki wa karibu na wa kweli.
Yes.
Na hakuna siku ambapo Mungu atajitenga mbali na wale wanaoamini na kutii.
Yes.
Siku zote utakapokuwa mtiifu kwa neno lake na sheria zake, utakuwa rafiki wa Mungu kama Abraham alivyokuwa rafiki wa Mungu, na ni kwa sababu alikuwa mtiifu na kwa kutii kwake aliweza kutimiza sheria ya Mungu.
Yes.
Na kama wewe ungependa uwe rafiki wa Mungu, basi timiza sheria na uwe mtiifu, naye Mungu atapenda kukaa pamoja na
Timiza ahadi, Uwe mtiifu. Kama jambo baya linaenda kutendeka, kwa mfano, kama jambo baya linaenda kutendeka, kama wewe ni rafiki kweli wa Mungu, Mungu hata ruhusu jambo baya litendeke pasipo kukuambia na mapema ili ukaweze kujitetea. Jamani, haleluya! Sio jambo linapendeza sana.
Sana.
Mungu alikuwa rafiki wake. Alafu pia tunaona kwamba Abrahamu pia ni kama amechukua nafasi ya Yesu.
Yes.
Kwa sababu anasema anatetea ni kama Yesu tunamuona katika Biblia kama wakili, si ndio? Ni wakili wetu. Na Abrahamu anachukua nafasi kama ya katika muktadha huu anachukua nafasi ya Yesu kuwatetea kwamba wakiwa 10 Mungu. Kwa hivyo kumaanisha Yesu apendi mwenye dhambi apotee.
Apotee.
Kila wakati anampatia fursa, jamani, okoka. Mahubiri yanakuja kwa radio, okoka. Mahubiri yanakuja kwa mihadhara, okoka. Yaani Mungu anaruhusu pata nafasi hiyo kabla haujafanya namna gani?
Kwa hivyo inaonyesha upendo wake.
Upendo wake.
Bado anatupenda.
Lakini akiwa na upendo pia nyakati za mwisho atakuwa wakati wa hukumu
Kwa haki.
Anahukumu kwa Asante sana.
Kwa haki.
Bwana apate sifa. Sasa tunaenda katika sehemu inakaribia mwisho ambayo inazungumzia kuhusu hukumu ya upelelezi. Katika hukumu ya upelelezi, walimu, ni jambo gani mnaweza sema kuhusu hukumu ya upelelezi? Ili mtu anayesikia kwa mara ya kwanza ambaye hajajua kuhusu hukumu ya upelelezi utasemaje?
Katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 14 ni kwamba kila jambo, kila kazi Mungu ataileta hukumuni. Inamaanisha kila mwanadamu ama kila kiumbe ambacho kiko katika ulimwengu kiliumbwa na Mungu. Na hakuna lolote tunalolitenda ambalo linamwepuka Mungu ama linampita Mungu asione. Na kwa sababu hiyo basi tujue ya kwamba kila kitu tunachokifanya kinaletwa mbele za Mungu na atapeleleza kulingana na matendo yetu. Je, tulitenda vyema ama kazi tulizozitenda ama tuliyoyawaza? Kila jambo na kila neno lazima liletwe wapi? Mbele ya Mungu kwa ajili ya hukumu. Na kama sisi sote katika kile kitabu cha Warumi 14 fungu la 10, sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hivyo hata vitabu vitafunguliwa.
Vitafunguliwa.
Unapoenda mahakamani utaona jaji wamefungua vitabu wakisoma vile umekuja
kuhukumu,
hata sio kuhukumu, umekuja kushtakiwa, mashtaka ndio haya.
Mashtaka yako.
Sasa mashtaka yako yatasomwa. Na anaposomwa wataangalia alifanya hivi, aliua, akachoma nyumba watu 9 wote akamaliza.
Akamaliza.
Katika mahakama ya mbinguni kuna vitabu vitafunguliwa. Na vile vitabu vinaeleza matendo yetu yote, mawazo yetu yote. Tutakuwa tumewekwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu tukihukumiwa kulingana na yale tumetenda. Kwa hivyo kila jambo linaletwa katika nini?
Katika
hukumu, lakini yamepelelezwa. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe unapoonyeshwa matendo yako, hakika utaona haki ya Mungu ikitendeka.
Imetendeka.
Kwa hivyo unapoishi jua
sasa ukiwa mwizi
matendo yako yanaandikwa.
Yanaletwa kwa hukumu.
Asubuhi na jioni kuna malaika anayechukua hesabu yako.
mchawi Anayeroga usiku
ukaroge, bado inaandikwa.
Inaandikwa.
Kesho ukiamua pia inaandikwa.
anaenda kwa waganga Anayetusi Kila tendo.
utaandikiwa. Na haya yote matendo, kila kazi tunayoifanya katika hii sayari italetwa mbele.
Ningependa tu kusoma kitabu cha Daniel sura ya 7, nisome haya 9. Tutaona ile hukumu vile imeketi. Tunataka tuingie kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tukiingia kwenye kiti cha enzi cha Mungu, tutaona mambo ambayo Mungu vile anavyofanya kazi yake. Daniel 7 fungu lake la 9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Yes.
Tumejifunza katika, yani vile Mungu anavyojidhihirisha, anajidhihirisha kama moto unaowaka. Akiwa na wakati Musa anapojidhihirisha kwa Musa, alijidhihirisha kama kichaka kinaungua. Tunaona Biblia inazungumzia kwamba Mungu yeye ni nuru. So Mungu anajidhihirisha kama moto unaowaka. Moto ulao. Tunamuona ameketi, Danieli anatuonesha kwamba amefunuliwa akaona Mungu huyu mzee ni nani? Huyo mwenye muvi kichwani Ni Mungu, si ndio?
Ni Mungu.
Aya, tusonge mbele kidogo, fungu la 10. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Yes.
Vitabu vikafanywaje?
Vikafunguliwa.
Vitabu gani hivi vinafunuliwa?
Vitabu vya kumbukumbu ya matendo ya wanadamu waliotenda katika ulimwengu.
Kila mtu kila alichotenda
kiko pale, kimeorodheshwa katika vile vitabu ambapo vinafunguliwa huko mbinguni.
Jamani, kitabu si ni kikubwa sana. Hawa watu ni wengi sana, si ndio?
Nina imani ya kwamba vile Mungu aliumba mbingu na nchi, ni nini kinamshinda? Hakuna.
Nimesoma katika Biblia inayosema kwamba Mungu anajua hata hesabu ya nywele.
Yes. Amen.
Nywele zetu kila mmoja anajua hesabu zake.
Anazijua. Amen.
So vitabu vikaja mbele, inatuonesha hiyo ndio hukumu sasa ya upelelezi.
Yes.
Maana mpaka kuja evidence.
Ulifanya.
Ulikuwa uliroga vitu fulani.
Ukaiba.
Wewe uliiba.
Ndio.
Wewe
Ulizini.
ulisini.
Iko pale.
Si ni dhambi hiyo?
Imeandikwa. Imeorodheshwa.
Inakwenda kwenye kiti cha enzi.
Yes.
Maneno haya yote ili hukumu iwe ya haki, kila mtu tutakuwa na evidence, si ndio?
Nawekewa wazi. Amen.
Ukienda katika wakili, kama unaenda uko na wakili wako, si mpaka utetee useme angalia kile ulichofanya. Hiyo ndio kitu tunazungumzia katika hukumu ya upelelezi.
Yes.
Kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, lazima kutakuwa na hukumu ya upelelezi. Vitabu vitaandikwa na kila mtu wa matendo yake itadhihirika wazi.
Yes.
Wengine wanatenda dhambi wakifikiria Mungu hawezi kuona.
Atasahau. Si atasahau.
Ama Mungu atasahau.
Nilifanya kitambo sana, kwa hivyo atasahau.
Atasahau. Ila ninaelewa kwamba dhambi ambayo umemulilia Mungu, umeitenda ukamulilia Mungu, umetubu, itafutwa, si ndio?
Tafuta. Yes.
Lakini ile ambayo umefanya na hukutubu inabaki.
Inabaki.
Sijui kama kuna mwingine ana jambo hapa, Mwalimu Mamboleo. Yes.
Kuna jambo kidogo katika hiyo Danieli 7 umesoma chini.
Yes.
Kuna mnyama anazungumziwa hapo na kuna mnyama anazungumziwa hapo na pembe ndogo.
Yes. Yes.
Kuna mambo anayafanya hapo kwa watakatifu wa Mungu. Lakini tunaona mwishowe, ukisoma katika mstari wa 26, 27, inasema kwamba huyo mnyama atahukumiwa. Sasa kwa hivyo akihukumiwa na ataharibiwa, ataangamizwa.
Yes. Ataangamizwa kabisa.
Sasa ndio ufalme wa Mungu sasa ndio utakuwa unatawala milele na milele. Jambo ambalo tunajifundisha hapo ni kwamba mwishowe hizi shida zitaisha, zitakoma.
Zitakoma. Yes.
Na ili wenye haki wapate haki yao, lazima kuwe na hukumu.
Tuweze na hukumu.
Kwa hivyo tukiangalia hukumu tunaona ni daraja ya kupatia watu wote haki yao.
Amen. Haleluya. Kwa sababu ya muda wetu, tuliofikiwa na miisho. Hilo ndilo tumejifundisha. Tuliofikiwa na miisho.
Miisho.
Sasa tumeangalia sehemu hii zote, tumeona vile ambavyo Sodoma na Gomora iliharibiwa, tumeona vile gharika iliingia ikaua watu wengi, tumeona vile hukumu ya upelelezi inavyoweza kuingia katika, inaendelea sasa, ili kila mtu matendo yao yanawekwa kwenye rekodi. Alafu pia tunaona vile hukumu pia itakuja katika ulimwengu. Tunapomalizia, labda kuna mtu anaweza kuwa na neno kwa sekunde tu kwa kile ambacho tumejifunza tunapomalizia sasa. Kwa kumalizia, kile unaweza mwambia msikilizaji anayefuatilia maneno haya, ni nini unaweza mwambia Madam Eva?
Tuliofikiriwa na miisho ni kwamba peke yetu hatuwezi lolote, wala hatuwezi tukashinda ulimwengu.
Yes. Hatuwezi peke yetu, Yes.
Lakini kupitia Kristo ambaye ndiye kuhani wetu mkuu, kupitia haki yake, basi tutaweza kufaulu, tutaweza kushinda majaribu yote, na mwisho wa yote tutaweza kuibuka tukiwa sisi ni wateule ambao tunatarajia kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Asante. Mambo leo neno moja tu tunapomaliza.
Mimi pia ningependa kuambia msikilizaji na mtazamaji kwamba tusione kwamba muda ambao unazidi kuenda na hatujaona maonyo haya yakitekelezwa, tusije tukafikiria kwamba hayatatokea.
Yes. Yes. Yes.
Yatatokea, na tuwe na imani na tujitayarishe.
Asante sana. Kurili la mwisho.
Jambo ambalo ningependa nimwambie mtazamaji, msikilizaji, ni jambo muhimu sana tunahubiriwa neno la Mungu.
Yes.
Jambo ambalo tunafaa kuchukulia kwa maanani sana ni kuamini na kutii neno la Mungu.
Haleluya. Asante sana. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha lesoni siku ya leo, lesoni ya 10, na watazamaji tunaomba mkaweze kufuatilia mafundisho haya kila wakati, maana yanatujenga na yanatuandaa kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Tunawaomba kwamba kila anayetaka kufuatilia mafundisho haya akaweze kusubscribe ili tunapotoa mafundisho kama haya unakuwa wa kwanza kuyapata.
Amen.
Mungu awabariki na tunasema kwa heri. Amen.